Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Ajira na Vijana, Antony Mavunde, leo amefanya ziara ya kushtukiza jijini Mwanza kubaini waajiri ambao bado hawajatekeleza takwa la kisheria kifungu cha 5 cha sheria fidia kwa wafanyakazi sura 263 marejeo ya mwaka 2015 ambayo yanamtaka kila mwajiri kutoka sekta ya umma na binafsi Tanzania bara awe amejisajili na kuwasilisha michango kwenye mfuko wa fidia. Taarifa zimeonyesha kuwa jiji la Mwanza lina waajiri 1228, lakini kati ya hao ni waajiri 482 tu ndio wamejisajili na mfuko huo. Waajiri wengine 746 wakiwa bado hawajajisajili. Hali hiyo ndio ikamfanya Naibu Waziri Antony Mavunde kufanya ziara ya kushtukiza jijini Mwanza. Hii ni Ayo TV.
Njoo, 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 njoo. Njoo, wewe hapa nakutaka wewe kwenye gala. Wafanyakazi wote njooni. Wewe uko kampuni gani bwana? Eh? Upo kampuni gani? Mimi ni kibarua. Wewe ni kibarua? Umeletwa na nani? Wewe ndo msimamizi hapa? Wewe ni kibarua? Kibarua wa nani sasa? Kiwanda ndo wamekupa kazi wewe? Na ndo umetafuta watu wengine? Na mafundi wengine? Eh. Mafundi wengine wako hapa. Sasa wewe mbona uko vizuri hapo wenzako wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio rafiki? Anavyo vifaa. Sasa wewe manager, mbona baadhi mmewapa wengine hamjawapa?
Hapana, sio hivi. Ni ratiba ya hapa, naandika hata list up. Kila mtu anaingia lazima wachukue uniform na wa uniform.
Unafanya kazi ngapi?
Hapa takriban tuna 167.
167. Wageni mna ngapi?
Wageni mpaka saa hizi hapa tunao wanne.
Wana vibali wote? Wakati tunasubiri wengine wanaweza kuleta vibali vyao. Na wenyewe wako hapa wageni?
Ndio wapo.
Hebu njoo nao hapo, njoo vibali vyao. This is a scanned copy.
Yes, sir. It is.
You prepared yourself this contract, is it?
Yeah.
No. Give me the details.
This one we actually prepared for his application of labor and everything.
There are more than 13 clauses.
No, yeah, but I Yes.
Eh? I want to see other clauses. Clause number 10, number 9, number 8, number.
I can get you the master copy.
Na kwa nini wewe haubaki na nakala ya BV ya mgeni?
Someone.
Ile sasa ndio inasema majukumu yake, then from there ndo tunajua huyu ni consultant au ni nani. Si iko wapi ile appendix?
I have to check now.
Eh?
I have to check. Nataka angalia.
Ah, lakini kabla hujaenda, niambie maelezo ya hapa yana akisi consultants. E ya pili.
It's like a HACCP coordinator.
Unajua tusifanye,
It's mzee, msifanye chochote ambaye hapana.
tusicheze na maneno.
Hapana, hii this is an application.
Usifanye circumvention. Ngoja kwanza.
Hii ni application we are using for the, yes.
Tusicheze, ngoja basi kwanza manager, tusicheze na maneno. Hivi coordinator na consultant ni sawa?
No.
Yaani kweli sisi wote hatuna uwezo wa kiasi hicho wa kufikiri? Coordinator na
Employment
We
consultant ni sawa?
agreement.
have given you a letter when you are coming, yeah. There's a,
Eh?
Yeah, the invitation letter.
yeah, which is there with the HACCP consultant. I have a barua.
Afu angalia terms hapo, eh? Kwenye BV amepewa ile ya miezi 6, hapo ana mkataba wa miaka mingapi?
Alafu Mheshimiwa Naibu Waziri, huu ni mkataba wa ajira, huu ni mwajiriwa. Unasema kabisa employment agreement, huu mnataja employer, employee.
Let me speak the truth. The truth is, huyu na we have taken kama HACCP consultant so that we can organize because it's a new plant. We don't, hii kiwanda hajafanya kazi miaka 10. Sasa hivi tunaanza kazi kiwanda. It's application.
Maombi yako yako wapi?
Maombi yangu iko hapa. Ishatuma labor department tayari.
Wewe onyesha maombi bwana.
I'm sorry, this is battery finished, sorry.
Zima.
Let me bring the one charger.
Leta chaja tuko hapa. Ingaje hapa mmetudanganya. Matumizi ya haya maneno unafikiri yako hapo kwa bahati mbaya?
No.
Yaani matumizi ya haya maneno
Employment agreement.
maana yake ni nini? Si mkataba wa ajira.
So because of this labor, we need to have this one.
Lakini huo umeshaanza Januari, umeanza Januari huo.
Ndio, na isha apply hapa.
Tumefanya kaguzi hapa katika hii kampuni ya Nature's Fish, na moja ya jambo kubwa ambalo tumeligundua hapa ni kwamba wafanyakazi hawana mikataba ya ajira, na hii wamekiri wenyewe management, na maelekezo yangu ni kwamba wapewe amri ya kutekeleza ndani ya siku 30 ya kutoa mikataba kwa wafanyakazi wote kwa mujibu wa sheria inavyosema, na afisa kazi mfawidhi wa Mwanza ulisimamia hili, na nitapenda nipate taarifa yake baada ya kuwa wamekamilisha. Lakini pia eneo lingine ambalo tumeona lina shida, ndugu zangu wa OSHA wamekwenda kufanya hapo ukaguzi na kuwakuta wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kiwanda hichi, kwa maana kazi za ujenzi, wakiwa hawana vifaa kinga, ambavyo ni kwa mujibu wa sheria haturuhusu watu kufanya kazi katika mazingira hayo. Kwa na kupiga faini ya shilingi 750,000. Sasa wewe ndio utaenda kuhangaika na mtu uliyempa kazi kwa sababu ya watu kukosa vifaa kinga katika eneo lako la kazi.
Asante sana for coming here.
Unanishukuru kwa faini au kwa faini ndogo?
Hapana, because you are coming here.
Una wafanyakazi wangapi?
Hapa tuna wafanyakazi 63.
Wageni wangapi?
Mgeni ni mmoja,
Ambaye anafanya kazi gani?
yuko kama F&B manager.
Naweza nikapata kibali chake cha kazi? Hiyo ni food and beverage.
Yeah, food and beverage.
Ametoka nchi gani?
Is a Kenyan, ametoka Kenya. Ndio.
Hebu niletee kibali chake.
Yeah.
Una class A?
Iko under process, ina processiwa. Ndio.
Mmejisajili WCF? Workers Compensation Fund?
Tuko NSSF.
Hapana. Nazungumzia WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Ya NSSF ni hifadhi ya jamii. Nazungumzia specifically katika Workers Compensation, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
It must be ongoing in the process.
Sasa fanya hivi, kabla sijaondoka, mpigie simu wakili wako, mwambie yuko naibu waziri hapa anataka kunipeleka mahakamani kwa sababu sijajisajili WCF, naomba nipe status kabla sijaondoka.
Ndio.
Otherwise nitatoa maelekezo hapa ya kwenda mahakamani.
Okay.
Ninyi mnamleta mtu ambaye anakuja kufanya kazi ya kudumu hapa, lakini mnakuja kwa mgongo wa bibie.
Hajakuja kwa kazi ya
Naona hii hoteli itakuwa iko kwenye category ya nani? Hizo hoteli nadhani za potential ambayo minimum ni 250,000.
Potential tourist hotel.
Sasa naona hapa kuna mtu huyo ana 150,000. Huyo analipa below the minimum.
Una wage order?
Ndio,
Unayo?
ipo.
Umenielewa lakini swali langu?
Yes. Unajua, ngoja nikwambie kwenye hii mishahara. Mishahara hii unakuta mtu labda hana experience ya aina yoyote ile.
Mimi nakushauri badala ya kuongea, yani mnazidi kuharibu, najua. Na mimi nisingeenda niende mbali zaidi. Yani Nisikizeni maelekezo yangu, vinginevyo mkitaka nifanye kila kazi nikae hapa, naona kuna mapungufu mengi sana. Mimi naomba usimamie hapo hapo, natoa maelekezo yangu sasa. Cha kwanza, kuna ukiukwaji mkubwa sana hapa wa sheria za kazi, hasa sheria namba 6 mwaka 2004. Hivyo naelekeza afisa kazi mfawidhi wa mkoa kuhakikisha wanawaletea amri tekelezi ambao mtatakiwa kurekebisha mikataba yote na kima cha chini cha mshahara ndani ya muda ambao watausema, na haya yafanyike mapema kadri iwezekanavyo, na mimi nitapata ripoti ya hiyo kazi ambayo itafanyika. Ya pili, kwa sababu ni makosa ya kisheria ya mwajiri yote kushindwa kujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hivyo nawaelekeza watu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuwapeleka mahakamani mkajibu mashtaka haya ya kuvunja sheria, ambao ukikutwa na hatia utakwenda kulipa faini ya isiyozidi shilingi milioni 50 au kufungwa jela miaka 5 au vyote kwa wakati mmoja. Na ndio maelekezo ambayo nimeyatoa hapa kwako. Kazi njema.
Mheshimiwa,
Si wako watu hapa WCF,
naomba, naomba, naomba.
Sikiliza, sikiliza.
Ndio.
Onana na watu wa WCF.
Wako hapa eh.
Sawa.
Kabla hawajakupeleka mahakamani, fanya hiyo process.
Fanya hivyo.
Sawa.
Maana hapa sio kama mtego.
Mpe kadi yako Musa.
Fanya taratibu zako hapa ili wakati bado wanajiandaa kupeleka mahakamani, ukilipa au uende mahakamani.
Tegemea.
Timiza wajibu wako bwana, sawa?
Sawa.